بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu katika darasa yetu ya leo, Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sanna 61. Ni jambo muhimu sana Waislamu kujua vizuri historia yetu, na kipindi hichi ambacho kinatajwa ndio kipindi ambacho kwa hakika historia ya Kiislamu imechafuliwa na tukajikuta Waislamu tuko makundi na mgawanyiko mkubwa sana unaoondosha nguvu ya umma wa Kiislamu. Ni vyema kujua hilo ili kujua nani ndiye nani siye, tuweze kufika salama mbele ya Mola mtukufu Allah Jalla wa Ala. Darasa iliyopita tulimaliza baadhi ya nasaha za baadhi ya masahaba kumnasihi sahaba mwenzi wao mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama asiende Kufa, asiende Iraki, hakuna kheri na yeye, kwani watu hawako kama vile ambavyo yanavyotarajia. Naye alishapata taarifa na anazo barua za kuonyesha kuungwa mkono. Kwa hivyo akawa bado ameshikilia msimamo kwamba yeye aondoke na aelekee huko. Kwa faida na hadhara iliyokuwepo pamoja, kwa kuna maneno hapo ambayo aliyatuma kwa njia ya mashairi kwenda kwa Abdullah ibn Abbas. Kwa hivyo naomba tuendelee sehemu inayofuata ambayo inasema Al-Hussein yasul ila al-Qadisiyya, alafu baadaye tutarejea hapo kuweka sawa kutokana na maudhui ambayo naitaka itiririke. Anzia kipengele kinasema Al-Husainu yaslu ila al-Qadisiyya, na maana Hussein nasaha alizonasihiwa bado alibaki na msimamo wake. Safari ikaendelea. Sasa anawasili sehemu ya Al-Qadisiyya, moja katika miji ilikuwa ipo huko Iraq. Anasema wa balagha al-Husaina khabaru Muslim ibn Aqil an tariq ar-rasul alladhi arsalahu Umar ibn Sa'di. Na huyu Al-Husain radhiyallahu ta'ala anhu arda alifikiwa na taarifa. Taarifa hii ameituma Muslim ibn Aqil kabla ya kunyongwa kwake, ambaye ni mtoto wa ami yake, alimpeleka kujua taarifa za watu wa Iraki zikoje kwa upande wake. Taarifa hii ya Muslim ibn Aqil ilimfikia Al-Husaini kwa mjumbe ambaye yeye Muslim ibn Aqil alimtuma mjumbe huyo. Yani Muslim ibn Aqil alizong'ona na Umar ibn Saadi ibn Abi Waqas, na huyo Umar ibn Saadi ndiye akatuma ujumbe kumfikia huyo Hussein. Fahamma al-Husainu, kwa taarifa ambayo aliipata iliyotumwa na Muslim ibn Aqil, naye alimwagiza huyu ambaye alikuwa ni mjumbe na kiongozi wa Yazid ambaye ni Umar ibn Saadi. Fahamma al-Husainu, akaazimia Husaini an yarjia, kurejea. Fakallama abnaa Muslim ibn Aqil, kwa hivyo akawasemesha watoto wa Muslim ibn Aqil. Faqalu, wakasema la wallahi la tarji'u la narji'u hatta na'khudha bi tha'ri abina, sisi hatuwezi kurejea mpaka tukaweze kulipiza dhulma aliyofanyiwa baba yetu. Kumbuka kwamba huyu ni ami yake Al-Hussein, kwa hiyo watoto wa Muslim ibn Aqil wakasema hapana, sisi haturejei mpaka nasi tukajilipize kwa ile dhulma ya baba yetu aliyofanyiwa. Nilitoka na swala siku ile, kwa nini Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu warda alinasihiwa sana, lakini bado akabakia na msimamo wa kwamba lazima aende aelekee huko. Moja katika sababu ni hii hapa, ambapo hawa watoto ambao yeye ni maami zake, ni watoto wa ndugu yake, ni mtoto wa ami yake ambaye yeye ndo alimtuma kwenda kule, na taarifa kwamba amekufa, ameuliwa yule bwana. Kwa hiyo akasema nirejee, akaazimia kurejea, lakini akaongea na watoto hawa. Watoto hawa akaonekana wazi kwamba hapana, baba amefariki, amekufa huko na ameuliwa, haiwezekani twende huko. Kwa hivyo na yeye azima yake ikaenda kwenye rai ya hawa watoto, akaona hawezi kuacha na mazingira mazito alikuwa nayo ya huzuni, na yeye ndo alimtuma huyu Muslim ibn Aqil. Kwa hiyo akateremka akaikubali rai yao. Fanazala ala ra'ihim Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kwa hiyo akakubaliana na rai yao. Wa baada an alima Abdullah ibn Ziyad bi khuruj al-Husayn, na baada ya kutambua kwa yakini kwamba Abdullah ibn Ziyad amejua kwamba Husaini ameshatoka kule anakuja, amala al-Hurra ibn Yazid at-Taymi an yakhruja bi alfi rajulin liyalqa al-Husayn fi tariqi. Huyu Abdullah ibn Ziyadi ambaye ndiye alikuwa gavana katika eneo lile, naye akatoa agizo kwa Al-Hurra ibn Yazida At-Taymi atoke na watu wasiopungua 1000, liyalqa al-Husayn fi tariqi, ili akukutane na Husaini njiani, yani akutane nao njiani kabla kufika huko. Falaqiya al-Husayn qariban min al-Qadisiyya, Kwa hivyo akakutana na Husaini karibu na eneo hili la Al-Qadisiyah. Faqala lahu al-Hurru, Al-Hurru akasema kumwambia Al-Husain, ila aina yabna binti Rasulillah, wapi unaelekea ewe binti, ewe mwana wa binti ya Mtume Muhammad sallam. Ila aina yabna binti Rasulillah, wapi unaelekea ewe mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallam ambaye ni Fatima. Qala ila al-Iraq, mimi naelekea Iraq. Qala ila al-Iraq, sasa mimi naelekea Iraq. Qala, akasema fa inni amuruka an tarji'a, mimi nakuamuru na kuomba urejee bwana, rudi zako huko ulikotoka. Wa an la yabtaliani Allahu bika, na ili Allah sintahini kupitia wewe, rudi bwana. Irji min haythu ataita au idhhab ila Sham ila haythu Yazidi la taqdam ila al-Kufa, rudi ulikotoka au nenda kwa Sham ambapo yupo Yazid. La taqdam ila al-Kufa, usielekee Kufa, Kufa usiende, rudi. Imarudi ulikotoka kwa njia hiyo hiyo, au geuza njia elekea Sham, nenda liko Yazid, lakini usiende Kufa. Fa aba al-Husainu dhalika, Husaini akakataa hilo jambo yako liwafiki. Thumma ja'ala al-Husain yasiru jihata al-Iraqi, sasa Husain akawa anaelekea akipita upande wa Iraqi. Wasara al-Hurr ibn Yazida yuakisuhu wa yamna'uhu, akawa yeye sasa al-Hurr ibn Yazid yeye anapingana naye, anamzuia, anakwenda kinyume na aende, yeye anamzuia asiende na anamzuia asielekee huko arudi. Faqala lahu al-Husainu, Husaini akamwambia ibtaidi anni thaklatika ummuka, ibtaidi anni, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi, thaklatika ummuka, mama yako akukose wewe, mama yako akukose wewe. Hii ni lugha ya Waarabu walikuwa wakitumia kuonesha msisitizo wa kile anachokizungumza. Thaklatika ummuka, mama yako akukose wewe, huna mama wewe. Kwa lugha ya msisitizo, kwa maana acha niache kama nilivyo, wacha niende na safari yangu, usinizuie. Yeye anakwenda huyu akisuhu, anakwenda kinyume na yeye, anamzuia, anamkalia kwa mbele na kumzuia kwamba usiende. Akaambia ibtaidi anni thakilatika ummuka, kaa mbali na mimi, mama yako akukose wewe. Kwa maana lugha ya msisitizo kabisa, mimi usinishughulikie, niache nielekee na safari yangu. Faqala al-Hurr ibn Yazid, akasema huyu al-Hurr ibn Yazid, wallahi law qalaha ghayruka min al-arabi, lau angesema haya maneno mwingine yote katika Waarabu sio wewe, laqtasastu minhu wa min ummihi, ningelipiza kwake yeye na kwa mama yake. Walakin madha aqulu, nini niseme mimi? Wa ummuka, na mama yako wewe, sayyidatu nisa'il alamina, ni bibi wa wanawake wote duniani. Angekuwa maneno hayo ameyasema mwingine katika Waarabu ambao sio kwa wewe, basi mimi ningelipiza kisasi kwake na kwa mama yake, lakini maneno haya umeyasema wewe, na wewe mama yako ndiye bibi wa wanawake, ni kiongozi wa wanawake, ni mtu wa juu katika wanawake wote ulimwenguni. Kwa hiyo nabaki kugumia, sisemi chochote katika hilo. Hayo ndo maneno ambayo Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu warda anamaliza naye na bwana huyo Al-Hurr ibn Yazid, mtoto wa Yazid huyo.
Tukiendelea na al-mabhathu thani, sehemu inayofuata sasa, nukta hii, maktalul Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, kuuliwa sasa kwa Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Ndugu zangu, swala letu tulioulizwa ni kwa hekima gani Husaini aliyeng'ang'ania kwamba lazima aendelee na safari yake. Moja katika sababu, watoto wa ndugu yake, mtoto wa ami yake, baada ya taarifa baba yao amekufa tena akauliwa. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kwenda huko kuifuata haki ya baba yetu. Hii ikampa nguvu na ujasiri kwamba hapana, kweli wache niende, ni jambo la msingi na ni muhimu, likamfanya yeye aweze kwenda. Lakini kuna kauli ambayo inasemwa, tutainukuu kama ilivyo, hatuwezi kuthibitisha kama hii kauli ni sahihi. Huyu bwana kabla ya kuondoka aliota ndoto. Ghafla moja akashikwa na ndoto. Ndoto hii akajikuta anaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maongezi yake anaambia Husaini, muda si mrefu utakuwa pamoja nami. Kauli hii inasemwa sana na Mashia na baadhi ya Masuni wanaisema sana, lakini nimeisema kama nilivyoona katika baadhi ya riwayati, lakini mimi nainukuu hadithi hasa Mtume Muhammad sallama ambayo Mtume sama alitoa bishara kwa vijana hawa, yeye na kaka yake, kwamba ni miongoni mwa watu wa peponi. Hiyo ndo nataka mimi, hadithi iliyokuwa ndani ya Sahihi Tirmidhi ambayo inasema hadhani sayyida shababi ahli aljanna, hawa ni vijana miongoni mwa vijana wa peponi wawili hao, manake Al-Husaini pamoja na Hasan. Hasan al-Husaini ni vijana miongoni mwa vijana wa peponi. Kauli hiyo ndani yake ina maelezo. Kuna baadhi ya wengine wanaona ni kauli dhaifu, wengine wanaona ni kauli sahihi. Albani kitabu chake Silsila Hadithi Sahiha ameitaja kwamba hadithi hiyo ni sahihi, ukurasa 800 796. Kwa hiyo kauli hii na ile ya vijana inatoa bishara kwamba miongoni mwa asbabu ambazo yeye itakuwa ni sababu ya kuondokea duniani ni hiyo, na ana bishara nzuri ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo nasaha zilitolewa na watu walitoa kibinadamu kwamba huko uliko hakuna salama, lakini yeye akaona kwa mazingira ya watoto hawa na namna wanavyodai, siwezi kunyamaza nikasema nibakie, wache niende huko. Lakini si kwa maana kwamba alikwenda kule ili akajiingize katika masuala ya kuuliwa auliwe. Hapana, tutaona katika sehemu inayofuata mapendekezo aliyotoa yeye baada ya hali ile kuiona kule, lakini bado katokezea fitna nyingine zikasababisha haya kutokea ambayo imetokea. Haikuwa dhamira hasa kwamba niende kule nikapigwe niuliwe, nikatetee haki, na hasa kwa huyu kijana, watoto wa bwana ndugu yangu ambaye ameuliwa huko, niende huko. Lakini aliyokuta huko akatoa mapendekezo yake, na mapendekezo haya yalionekana kuwa ni mazuri kwa watu ya mwanzo, lakini bado yakapata ushauri mbaya kwa viongozi husika, wakageuza ile mashauri, hatimaye vita ikatimka na watu wakapigana na kauana.
Maktalu Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, kuuliwa kwa Husaini Allah muiradhi. Wusulu Husaini ila Karbala, kuwasili kwa Husaini katika mji wa Karbala huko Iraq. Waqafa al-Husain fi makani yuqalu lahu Karbala, alisimama Husaini sehemu maalum iitwayo Karbala. Fasaala ma hadhihi, akauliza ni nini hapa, nini? Qalu, wakasema Karbala, hii ni mji wa Karbala. Fakala karbun wa bala'un, karbun wa bala'un. Karbu ni tafrani, huzuni, balaa ndio balaa, jumla mpata Karbala, yani karbun wa balaa. Walamma wasala jaish Umar ibn Sa'di, lipowasili jeshi la Umar ibn Sa'di, wa adaduhu 4000, na idadi yao hao walikuwa ni 4000. Kallama al-Husaina wa amarahu an yadhhaba ma'ahu ila al-Iraqi haythu Ubaidillah ibn Ziyad fa aba. Huyo Umar ibn Sa'di akamsemesha huyo Husaini, ongea naye, akamwamuru aende zake, aende pamoja na yeye, waende sehemu ambayo yuko Ubaidillah ibn Ziyad. Fa aba, Husaini akasema hapana, siwezi kwenda huko. Jeshi hili likiwa na Saadi na Umar ibn Saadi ibn Abi Waqas, maswahaba, mtoto wa sahaba huyo. Akakataa Husaini. Walamma raa anna al-amra jiddu, alipotazama akaona jambo liko serious, jambo hatari, liko serious jambo. Qala li Umar ibn Saadi, sasa akasema kumwambia Umar ibn Saadi alipoona al-Husaini jambo liko serious, mbona watu wako hivi? Yaani watu wamejipanga, wameandaa mapigano makali, majeshi ni kubwa sana. Ukiangalia idadi ya jeshi hili ambalo likiongozwa na Umar ibn Saadi ni kubwa sana, 4000, na huyu ana watu hawafiki 1000, tena wengi ni hawa watoto 800 kama sikosei. Huwezi kusema ni jeshi la kupigana, wala huwezi kuwaonyesha hata kidogo. Ni watoto kwa wingi, lakini hawafiki hata 1000, huku na watu 4000. Vipi atapambana na watu kama hao? Kwa hiyo alipoona hali ni tete, watu wako serious na wameamua hasa, qala li Umar ibn Sa'di, akamwambia Umar ibn Sa'di, inni ukhayyiruka baina thalathati umurin fakhtar minha ma shi'ta, mimi nakupa khiari, chagua mmoja katika mambo haya matatu. Moja katika matatu, chagua katika haya matatu. Sasa angalia ambayo alimkhiarisha ni yepi? Alichagua kwamba yeye apambane vita, wapigane, auliwe au auwe au nini ambacho sema. Maneno haya yasikize vizuri sana. Qala, akasema Umar ibn Saadi, wa ma hiya, ni yepi hayo? Qala, akasema anta da'ani arji'u, niache mimi nirejee ninakotoka, niachie nirejee ninakotoka, au adhhabu ila thagrin min thughuri almuslimin, au mimi niende sehemu yoyote ya makazi wanaokaa Waislamu iliyokuwa kando ya mji, kama ni ngome fulani au sehemu yote. Thagr ni zile nyumba ambazo zilikuwa zinajengwa pembeni mwa bahari, ufukweni mwa bahari, wanakaa maeneo hayo. Thagri ni nyumba wakati mwingine hutengenezwa kwenye majabali, watu wakachonga wakakaa mle. Thagr. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wamekaa huko ambao Waislamu, basi mimi niende na mimi nikakae huko, uhamishoni huko, nikae huko, nikawe mimi wao, lao langu langu lao, iwe hivyo.
Au adhhabu ila Yazida, au mimi niende kwa Yazidi, hata adha yadi fi yadihi bisham, mpaka nikaweke mkono wangu kwenye mkono wake huko Sham. Mambo matatu hayo alimkhiarisha. Hakutaraji hayo ambayo ameyakuta, ingawa watu walimwambia, walimtahadharisha na hilo, yeye hakuwa akiliona hilo. Kwa hiyo alipoona kwamba mazingira ni tete na watu wamejipanga tena wamejiandaa kweli kweli, mimi mtu dhaifu, sina jeshi na watu wa kawaida katika familia tu, halafu hali ndo hii, inakuwaje? Kuna kitu gani kilichojificha? Kwa hiyo akamwambia, bwana, chagua katika matatu haya, wala usiwe na tabu, niache nirejee wala usiniguse, niache nirejee na kutoka. Au hutaki yuko nirejee na kutoka, una hofu, nipeleke popote pale ambapo Waislamu wapo nje kabisa, huko mafichoni, nikakae nao, niwe katika familia yao, lao langu langu lao, chochote kile mimi niwe pamoja na wao, utetezi wao utetezi wao, wangu wangu ni wao, yani niwe kama wao, ni mtu wao, kama watu wa familia moja. Na ikishindikana hilo, basi niache niende kwa Yazidi, nikaweke mkono wangu kwenye mkono wake huko Shamu aliko, nikaungane naye, ajue kwamba mimi naungana naye na nampa mkono wangu. Faqala Umar ibn Sa'di, akasema Umar ibn Sa'di, naam, arsil anta ila Yazid wa ursilu ana ila Ubaidillah ibn Ziyadi wa nandhuru madha yakunu fil amri. Sasa wewe toa taarifa hii wewe kwa Yazid, nami nipeleke taarifa hii kwa Ubaidillah ibn Ziyadi ambaye ndio gavana katika eneo hilo. Wanandhuru, tuangalie madha yakunu fil amri, nini itakuwa katika jambo hili. Falam yursil al-Husayn ila Yazidi wa arsala Umar ibn Sa'di ila Ubaidillah ibn Ziyadi. Yeye Husaini hakupeleka taarifa hii kwa Yazidi, lakini Umar ibn Sa'di yeye taarifa hii alipeleka kwa Ubaidillah ibn Ziyadi. Yeye hakupeleka mjumbe, manake arsil, manake tuma mjumbe ende kule. Kwaona hata hakuna haja ya mjumbe. Hussein, ukiangalia mazingira kule, amenyongwa Muslim Aqili, mtoto wa ami yake, alafu nitume mimi nipeleke mjumbe kule, na hali nimeiona hapa hivi sasa namna mlivyojipanga dhidi yangu na watu wangu katika familia, sina haja mimi nakueleza wewe ambaye ndio umetumwa, umekuja na jeshi kwangu. Kwa hivyo wewe tu niache mimi katika haya matatu. Sasa kama unataka rai, wewe peleka rai kwa hawa husika. Kwa yeye maana hakufanya hivyo kwa misingi hiyo, kwa hiyo hakupeleka taarifa. Lakini Umar ibn Saadi yeye akapeleka kwa Ubaidillah ibn Ziyadi. Falamma jaa ar-rasul ila Ubaidillah ibn Ziyadi, sasa mjumbe yule alitumwa na Umar ibn Saadi alipomfikia huyu bwana Ubaidillah ibn Ziyadi, wa akhbarahu al-khabara, akampa taarifa ile ambayo ikapewa, wa anna al-Husayn yaqulu, na kwamba Husaini anasema ukhayirukum baina hadhihi al-umuri thalatha, na kukhiyarisheni nyinyi baina ya mambo haya matatu. Radhiya ibn Ziyadi aya wahidatin yakhtaruha al-Husayn. Ibn Ziyadi kwa hatua ya mwanzo akaridhia lolote katika haya matatu ambaye yeye Husaini atayachagua, basi naye ameridhia kwamba achague mwenyewe, kama arudi awape ende awarudi Shamu sawa, ameridhia yeye mwenyewe achague. Sasa Husaini mwenyewe achague katika haya matatu lipi atalichukua. Wakana inda Ubaidillah ibn Ziyadi rajulun yuqalu lahu Shamiru ibn Dhi Jawshan, na kwa huyu bwana Ubaidillah ibn Ziyadi kulikuwa kuna mtu Mtu huyu anaitwa Shamirun ibn Dhil Jawshan, wa kana min almuqarrabina min ibn Ziyadi. Huyu bwana wana tarikh, wana historia, anaitwa rajulun shirir, ni kijitu kiovu sana, kikorofi sana. Na hivi ndivyo ilivyo. Kiongozi yeyote akitaka mafanikio kwa mujibu wa maelekezo ya dini yetu ndani ya Qur'ani, asije akaweka washauri wake wa karibu watu wabaya au asiowajua, amekwisha. Katika tawala hizi basi kuna mtu ambaye anakuwa karibu na kila kiongozi, tangu kiongozi wa juu mpaka viongozi wa maeneo tofauti, kuna mtu wa karibu anakuwa ndio mshauri. Kwa lugha leo tunasema shushushu, anakuwa karibu naye. Hawa ndio wana propagate, tengeneza mazingira. Akiona tu ile itikadi ya tawala husika inaonekana sasa kwa mazingira haya haitokuwa, haitokwenda, anashauriwa haraka sana, badilisha maamuzi, na maamuzi yatabadilika. Utawala huu tunaoenda nao au tawala hizi ambazo si za Kiislamu, tawala za kidhalimu hizi, za kitaghuti hizi, yani nataka Muislamu ile ulelewe. Hawa wanaokaa madarakani hawakai wao kama wao, wanawekwa na mfumo husika. Kwa hivyo usitarajie kama usipochagua mshauri mzuri wa kuwa naye karibu akushauri kila kwenye jambo, basi ni vigumu sana kufanya vizuri. Huyu bwana ana mshauri wake, huyu mshauri huyu hakuwa mzuri, ni mtu mmoja mbaya sana. Huyu ndiye ambaye alimwendea alipoona kiongozi kashafanya maamuzi, nimekubaliana na hili kwa sababu hawa wapo na wataendelea kuwepo ila qiyami saa, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawaturidhia, si wakati wake, ila qiyami saa, hawaturidhia mpaka ufuate mila. Kwa hiyo panapotokezea kitu ambacho kinakataa mila zao, kinakwenda kwenye usahihi. Uislamu unataka uadilifu, Uislamu unataka kila kiumbe afanyiwe haki, maisha kila mmoja anastahili kutengenezewa vizuri. Ikitokezea hivyo inakuwa ngumu, kwa sababu kuna wale wanaopenda kula kupitia watu wengine hawezi kula. Kwa hiyo hawa wana ushawishi kwamba waendelee kwa hivyo ili waendelee kula. Huyu bwana Shamirun ibn Dhil-Jawshin na katika watu wa karibu wa Ibn Ziyadi akasema, la wallahi, la wallahi, sivyo kabisa, na hapa kwa Allah. Tazama, la wallahi, anaapa maneno hayo, sivyo hivyo, na hapa kwa Allah, hata yanzila ala hukumika, huyu usimruhusu katika matatu mpaka ashuke kwenye hukumu yako, we awe chini yako wewe. Hapa kashafika hapa, basi malizana naye. Ukifanya maskhara huyo atakumaliza huyo, hujui amekujaje hapa, halafu unamwachia aende. Huyu mbananishe mpaka asogee kwako hapa. Atii sheria bila shuruti, yeye mwenyewe kwa hiari yake ashuke chini yako wewe. Kwa hiyo maneno hayo na ushauri huo aliyepewa huyu bwana Ubaidillah ibn Ziyadi, faghtarra Ubaidillah biqawlihi faqala, akaghururika bwana Ubaidillah kwa maneno yake hayo, akaghururika, kibri kikapanda. Faqala, akasema naam, hatta yanzila ala hukmi, kweli kabisa, tusimwache mpaka akubali au chini ya hukumu yangu, ya utawala wangu huu hapa mimi. Aje hapa, usimwachie huko kwende zake, aje hapa. Kama anakubalia ayakubali mbele yako hapa wewe, sio huko. Na amefanya haya akijua kwamba Al-Husaini hatokubali, Amekataa kupeleka mjumbe kule, leo aende yeye, hatakubali. Kajua hilo, kwa amezidi kuchafua mazingira. Watu wanakaa kwenye suluhu ya pamoja waelewane, ye hataki ushirikiano, hataki umoja. Ni hawa hawapendi kuona Waislamu wanakuwa umoja hata mara moja, ni kuwagawa ili watu waendelee kula nyama. Divide and rule, formula hii haijaanza leo. Kwa hiyo ameendelea kusambaratisha watu wasio wamoja, wakati watu wanatoka kwenye umoja hataki hilo yeye. Faqama Ubaidullah ibn Ziyadi birisali Shamir ibn Dhiljawshan, akasimama kumpeleka Shamir ibn Jawshan. Waqala, akasema idhhabu hata yanzila ala hukmi, nenda bwana mpaka aje ashuke kwenye utawala wangu, kwenye hukumu yangu. Fa in radiya Umar ibn Saadi wa illa fa anta alqaidu makanahu, ikiwa ataridhia Umar ibn Saadi hilo, yani haya matatu aliyomtuma mjumbe mimi nimeyakataa, ila hili la kwamba arudi awe chini yangu mimi. Akiridhia Saad ibn Umar ibn Saadi sawa, hakuridhia nafasi ya uongozi atoke, chukua wewe, wewe ndio ongoza sasa, shikilia hilo jeshi, mapambano yaendelee. Wakana Ibn Ziyadi qad jahaza Umar ibn Saad bi 4000, alikuwa huyu Ibn Ziyadi ameshamwandaa Umar ibn Saadi bi 4000 na jeshi la watu 4000, yadhhabu bihim ila Ri, aende nao katika eneo la Ri kwa ajili ya mapambano. Faqala lahu iqdi amra al-Husayn thumma dhhab ila Ri, maliza jambo la Hussein kisha nenda huko Ri. Wa kana qad wa'adahu biwilayati Ri, alikuwa kishamwahidi kwamba yeye atakuwa ni gavana wa eneo la Ri, lakini kwanza malizana naye huyu kisha utakwenda huko, utakwenda kwa gavana. Fakharaja Shamir ibn Dhil Jawshan wasala al-khabaru lil-Husaini, akaondoka huyu bwana Shamir, rajulun shirir, kiumbe mmoja mwovu mkorofi sana huyu, mshauri mbaya huyu. Akatoka na taarifa ikawa tayari ishamfikia Husaini, wa annahu la budda yanzila ala hukmi Ubaidillah ibn Ziyadi, na lazima awe chini ya utawala wa Ubaidillah ibn Ziyadi. Farafadha, ili swala al-Husaini akalipinga. Waqala, na akasema maneno yafuatayo: la wallahi, naapa kwa Allah, hakuna jambo hilo. Wallahi la anzilu ala hukmi Ubaidillah ibn Ziyad abadan, mimi siko tayari kuwa chini ya hukumu ya bwana, siwezi. Nimeshatoa maamuzi haya matatu, halafu naambia nifanye hivi. Yani ashuke chini asikilize maamuzi ya Ubaidillah ibn Ziyad dhidi yake yeye, hayo alitoa yeye sio. Akasema hilo jambo sitaweza kulifanya. Shamir ibn Dhil Jawshan ameapa, la wallahi, rai hiyo si sahihi, usimwache achague kurudi kwa alikotoka au kwenda sehemu yote au kwenda Shamu, usimwache. Kaapa la wallahi, kaapa kwa Allah. Na hapa Al-Hussein naye anasema la wallahi, hilo swala silikubali, eti nikubali nifate maamuzi ya bwana Ubaidillah ibn Ziyad. La, ameshauriwa Musa ibn Aqil na nishaona hali ya tete iliyokuwepo, siko tayari kwa hilo tena, kauli ya abadan. Sasa Al-Hussein yudhakiru jaisha al-Kufa billahi, Hussein analikumbusha na kuliwaidhi jeshi la Kufa kwa ajili ya Allah, Anasema hivi: wa kana adadu alladhina ma al-Husaini 72 farisa wa jeishu al-Kufa 5000. Ilikuwa idadi ya wale ambao wako pamoja na al-Husaini ni 72 farisan, watu wanaweza kupigana ni 72. Wa jeishu al-Kufa 5000, na jeshi la Kufa ilikuwa ni watu 4000, 5000, sorry, ni watu 5000. Walamma tawaqafa alfariqani, na zama yalipokutana sasa makundi haya mawili, qala al-Husayn al-jaysh ibn Ziyadi, Husaini sasa analambia jeshi la huyu Ibn Ziyadi, Ubaidillah ibn Ziyadi, analiwaidha linasii kwa ajili ya Allah, kwa Allah anasema raji'u anfusakum wahasibuha, jamani nyie semeni na nafsi zenu, semeni vema na nafsi zenu, na fanyeni tathmini nafsi zenu, zifanyeni tathmini, zikagueni, mziassess, mzitathmini nafsi zenu, hayo maamuzi ambayo nafsi zenu zinataka ni sahihi. Raji'u anfusakum, semeni nafsi zenu, semeni nazo, mnong'one nazo jamani, mzifanye tathmini nafsi zenu. Hal yasluhu lakum qitalu mithli, hivyo nyinyi inafaa kwenu nyinyi kupigana na mimi? Inafaa nyinyi kupigana na mimi? Hemjiangalieni. Wa ana ibnu binti nabiyikum, na mimi ni mtoto wa binti wa mtume wenu. Walaysa ala wajhi al-ardhi ibnu binti nabii ghairi, na sasa hivi hakuna mtoto wa binti wa mtume wenu isipokuwa mimi. Kakangu Hasan ashafariki. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li wa li akhi, mjumbe wa Allah rehma na amani juu yangu aliniambia mimi na kumwambia ndugu yangu kakaangu, hadhani sayyida shababi ahli janna, hawa ni vijana wa peponi, ni mabwana wa vijana wa peponi. Kauli hii inatoa ishara kwamba Hasan na Hussein ni katika watu ambao watakaokufa ni vijana sana, hawatakufa wazee. Tunasema akhrajahu Tirmidhi, kitabu Manaqib, bab Manaqib al-Hasan al-Hussein, hadith nambari hiyo, wa huwa dha'ifun min riwayat al-Husaini, katika riwaya ya Husaini dhaifu, walakinahu sahih, lakini hadithi ni sahihi min riwayat al-Hudhaifa wa Abi Sa'id wa ghayrihima. Undhuru silsilatu al-hadithi sahih al-Albani, ukurasa huo. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya Husaini dhaifu, lakini kwa njia ya Hudhaifa wa Abi Sa'id hadithi ni sahihi. Kwa hiyo Mtume anasema neno hadhani sayyida shababi ahli aljanna, hawa wawili hawa Al-Hasan wa Hussein ni vijana, ni mabwana wa vijana wa peponi. Wasara yahuthum ala tarki amri Ubaidillah ibn Ziyadi, na akawa yeye anawahimiza sana waache agizo la Ubaidillah ibn Ziyadi na kupambana naye, walindhimami ilaihi, ili waungane pamoja na yeye. Fandamma lilhusaini minhum 30, katika hao sasa 30 wakaungana na yeye Husaini. Fihim Al-Hurr ibn Yazid Ataymi alladhi kana qaida muqaddimatin jaishi Ubaidillah ibn Ziyad, ambaye yule mwanzo alikuwa ndio kiongozi wa jeshi hilo, akaingia huko.
Faqila lilhurri, alhurru akasema kwambia walhurru ibn Yazid, anta jita mana amira almuqaddima wal ana tadhhab ila alhusaini, wewe umekuja pamoja na sisi ukiwa ndiyo kiongozi mwandamizi wa jeshi lile lilikuwa limetangulizi kwa Ibn Ziyad. Leo sasa hivi unakwenda kwa Husaini. Faqala, akasema waihakum wallahi inni ukhayyiru nafsi baina aljanna wan nari, fa inni ukhayyiru nafsi baina aljannati wan nari, mimi naikhirisha nafsi yangu baina pepo na moto. Wallahi la akhtaru ala aljanna walau qata' wa la akhtaru aljanna, wallahi la akhtaru ala aljanna walau qutti'tu wa uhriktu, wallahi la akhtaru ala aljanna walau qutti'tu wa uhriktu. Anasema mimi waihakum, ole wenu, na hapa kwa Allah, inni ukhayyiru nafsi baina aljanna wan nar, mimi naikhiarisha nafsi yangu baina ya pepo na moto. Wallahi la akhtaru ala aljanna walau qutti'tu wa uhriktu, sichagui mimi kuacha pepo nikachukua moto, hata kama nitakatwa hata kama nitakatwa katwa na kuunguzwa. Baada dhalika, baada yapo, salla al-Husainu dhuhra wal asra yawm al-khamisi, akasali Husaini adhuhuri na alasiri siku ya hiyo Alhamisi. Salla al-fariqaini bijaishi Ubaidillah bin Ziyad wa billadhina ma'ahu, na pamoja na wao. Wakana qala lahum, na alikuwa amesema kwamba wao, minkum imamun wa minna imamun, nyinyi mna kiongozi wenu na sisi tuna kiongozi wetu. Qalu la bal nusalli khalfaka, wakasema hapana, sisi sote makundi mawili tutasali tukiwa nyuma yako, wewe ndio imamu wetu. Alikuwa ashawaambia kabla hapo, nyinyi mna kiongozi wenu na imamu wenu, na mimi na sisi imamu wetu. Akasema hapana, tutaswali nyuma yako. Fasallu khalfa al-Husaini dhuhura wal asr, wakasali nyuma ya Husaini adhuhuri na alasiri. Falamma qaruba waqtu al-maghribi, sasa ulipokaribia wakati wa magharibi, taqaddamu bikhuyulihim nahwa al-Husaini, wakatangulia na farasi wao pande aliko Husaini. Wakana al-Husainu muhtasiban bisayfihi, falamma raahum wa kana qad nama qalilan qala ma hadha. Na Husaini wakati huo alikuwa yeye tayari muhtabiyan bisayfihi, alikuwa yeye ni mwenye kujihami na upanga wake. Falamma raahum, alipoona, wakana qad nama qalilan, alikuwa tayari amelala usingizi kidogo. Qala, akasema hadha nini? Qalu innahum taqaddamu, hawa washakuja mbele yako. Faqala idhhabu ilayhim, nendeni kwa wao. Fakallimuhum, wasemezeni, waambieni. Waqulu lahum madha yuriduna, waambieni nyinyi mnataka kitu gani? Waambieni nyinyi kitu gani mnakitaka. Fadhaba 20 farisan minhum al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib akhu al-Husaini, wakaenda watu 20 ambao ni watu wazuri katika mapambano. Katika hao akiwemo al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib akhuhu al-Husaini, huyu ni ndugu yake Husaini. Fakallamuhum, wakawasemeza, wasaaluhum, na wakauliza mwataka nini?
Qalu imma an yanzila ala hukmi Ubaidillah ibn Ziyadi wa imma an yuqatila. Mawili achague, ima yeye akubali kwa chini ya maamuzi ya Ubaidillah ibn Ziyadi, ama aamue kupambana. Qalu, wakasema hatta nukhayyira Aba Ubaidillah, mpaka na sisi tukamkhiarisha, tukamshauri Aba Ubaidillah. Farajau ila al-Husaini ambaye inaitwa Aba Ubaidillah, Aba Abdullah, Abu Abdullah, hatta nukhaira Aba Abdullah, mpaka sisi tukamshauri Aba Abdullah, manake ni Husaini ambaye inaitwa Abu Abdullah, kunia yake hiyo. Farajau ila al-Husaini, wakarejea mpaka Husaini radhiallahu ta'ala anhu, wa akhbaruhu, wakampa taarifa hiyo. Faqala, akasema qulu lahum, waambieni sasa na wenye tena, amhiluna hadhihi laila wa ghadan nukhbirukum hatta usalli lirabbi fa inni uhibbu an usalli lirabbi tabaraka wa taala. Akasema rudini mkawaambieni tena, amhiluna hadhihi laila, watuachie kwa muda wa usiku huu, watupe muda usiku huu, na ghadan wa ghadan, na kesho, nukhbirukum, tutakuelezeni, hatta usallia lirabbi, mpaka mimi sasa nimkabili Mola wangu nimuombe. Fa inni uhibbu an usalli lirabbi, mimi napenda sana, fa inni uhibbu an usalli lirabbi, mimi napenda sana kumuomba kwanza Allah, nisali kwa ajili ya Mola wangu, kufanya maombi kwa Mola wangu kwanza tabaraka wa taala. Fabata lailatahu tilka, akalala usiku wake huo, yusalli lillahi tabaraka wa taala, anamuomba Allah tabaraka wa taala katika hilo, wayastaghfiruhu, na akimtaka msamaha, wayad'u Allah tabaraka wa taala, akimuomba sana Allah tabaraka wa taala, wa huwa yeye wa man ma'ahu radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ajma'in, yeye na wote walioko pamoja na yeye. Fabata lailatahu tilka, akalala usiku wake huo, yusalli lillahi tabaraka wa taala, anaomba anasali kwa ajili ya Mola mtukufu, wayastaghfiruhu, na akimtaka msamaha, wayad'u Allah tabaraka wa taala, na akimwomba Allah tabaraka wa taala, huwa yeye wa man ma'ahu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, na waliko pamoja na yeye Allah wote hao awe radhi nao. Amebaki akimuomba Allah usiku ule, kaomba au amemwachia. Kwa hiyo akaomba maombi hayo. Islamu tunayafanya haya ili uifahamu vizuri historia yako, uyajue mazingira halisi yaliyokuwepo, fitna zote ambazo tunaziona hivi sasa. Basi ukiwa unajua vizuri historia kama hivi, basi unakuwa na muoni mwingine kabisa. Hautoingia tu kwenye kundi ukajichomeka tu, hapana, lazima makini. Na wote tunaona hapa wako kwa Mungu, wallahi la wallahi, anaapa kwa Allah, si kwamba labda kafiri, wallahi anaapa, lakini hali ndio hizi. Ni historia hii muhimu sana kuijua. Asiyejua historia ni sawa na mtumwa. Kwa hivyo inshallah taala sehemu iliyobakia tutaimalizia katika darasa tunayofuata, na muda wetu ushakuwa mkubwa, lakini tumeona kwa muktasar Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda hakwenda kule kujiangamiza, kujiua, kama ilivyo baadhi ya watu waliokuwa na msimamo tofauti na Ahlus Sunna wal Jamaa, wanaona kwamba hapana, Husaini kafanya makosa akajipeleka kuua, kujiua. Wala tulku biaidikum ila tahluka. Tunaona mazingira yamejitokeza na namna alivyofanya, na bado anashauri na anatoa nasaha, lakini watu wameshaazimia la kuazimia, hawana jinsi, wafanye lazima wafanye. Kwa hiyo kwa maneno hayo uliyosikia na taarifa hiyo uliyopata, itakupa picha halisi Ya kuuliwa kwake Hussein kuna kupa picha gani wewe? Ingawa baadhi ya Waislamu wengine wamegeuka au wamekuwa na msimamo mbaya, wakajiingiza katika grupu la wale mashia kwa mazingira kama haya, ambao mashia wao kwa tukio hili limewafanya sasa wajenge chuki kubwa sana na masuni, hasa hawa wenye ukoo wa Bani Umaya, na ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kutukuza zaidi Iraki Karbala kuliko Maka na Alkaba yake. Na hii ni fitna ile ile ambaye kwa wale wale ni Abdullah ibn Sabai Asabaiyuna. Tunaomba Allah tukinge na mitihani hii, tunyoshe katika njia iliyokuwa imenyoka. Ya Rabbi, inna siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.